Shalom shalom, kijana unanitazama, kwa jina naitwa Doris Alois Salema, ni mtoto wa kiroho na Bisanga. Ni kipindi tena kingine cha Youth Life, na leo tutaweza kuongelea mambo mengi yanayotuhusu kama vijana katika njia zetu na katika maisha yetu ya kila siku. Na kwa leo tutaweza kuongelea kwa habari ya nyakati tulizo nazo, kwa namna ya kukomboa wakati tulikuwa nao kama vijana. Kuna mambo mengi kwenye maisha kama kijana tunayokutana nayo kutokana na kukua kwetu na malezi ambayo tulikuwa nayo, yametutengenezea hofu ya kuishi na hatuoni sababu ya kuishi. Kwa maana nyingine, hatutambui nafasi kama vijana katika jamii tunayokutana nayo. Hivyo basi tunajikuta kwamba tuna hofu juu ya mambo ambayo tunakutana nayo katika njia zetu, lakini tunapata kibali cha kujua kwamba tuna sababu ya kuishi na kutembea pasipokuwa na hofu. Kwa kuwa katika neno linasema Timotheo 2:1-7, For God gave us a spirit not of fear, but of power, love and self-control. Hofu tunakutana nayo katika jamii ni kutokana na kutokujiamini na kwa kutokujua thamani ya Kristo kwenye maisha yetu. Na Kristo amekuja kwenye maisha yetu ili tujue kwamba yeye ndiye njia, kweli pamoja na uzima. Uzima ni nini? Uzima ni kuona sababu ya kuishi kwa sababu Kristo anaishi ndani yako, kwamba yote yanawezekana katika yeye atutie nguvu. Kijana unanitazama, inaonekana ni mambo mengi unakutana nayo katika njia yako yanakupa hofu ya kuiona. Unaona kwamba sijui kama kesho nitafika, sijui kama nitafanikiwa katika hili ninalolifanya, sijui kama ile kazi nilio apply nitaipata, sijui kwenye ndoa, sijui nitafanikiwa, nitaweza kuitunza familia, nitaweza kutunza na kulea watoto. Lakini tumaini lipo kwamba hatutakiwi kuwa watu wenye hofu, kwa sababu Kristo aliyekuwa ndani yetu hatufundishi kuwa na hofu, kuwa na mashaka. Na mashaka yanakuja kwa namna ya kwamba kwa njia nyingine ni kutokana na watu ambao unakutana nao katika maisha yako kila siku, marafiki, jamii, watu ambao unaona ni vijana wenzako, unaona wako kwenye nafasi kubwa na unasema mimi nitaweza kufika hapa, mimi nitashinda katika hili ninalokutana nalo katika njia yangu. Tumaini lipo ukijua kwamba yote katika yote Kristo yuko mbele yangu na natakiwa nimfuate yeye siku zote. Kama yeye alishinda, wewe pia una nafasi ya kushinda kama kijana. Wewe pia una nafasi ya kuwepo katika sehemu fulani. Kwa hiyo itakupa ujasiri kama ukimshirikisha Kristo, ukimshirikisha Yesu katika mambo yako yote. Kama vile ukiangalia baba yetu wa imani Ibrahim, aliona kwamba katika Mungu, katika kutembea kwake aliona kwamba kuna sehemu hawezi kwenda kama hatomtenganisha na ndugu yake. Alikuwa ni ndugu yake, lakini kwa habari ya hatima hutaki kumwangalia mtu yoyote. Kwa habari ya hatima hutaki kumwangalia rafiki. Kwa habari ya hatima hautaki kuangalia vijana wenzangu sasa hivi wanafanya nini na mimi nifanye. Unachotakiwa kukijua ni kutambua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Kama kijana, Mungu anasema nini kwa habari ya hatima yako? Mungu anasema nini katika ubinti wako? Mungu anasema nini katika usichana wako? Kwa hiyo hutofuata watu wanasema nini, hutofuata sasa hivi watu wanakimbilia wapi? Wanakimbilia kaskazini, wanakimbilia wapi? Unachokiangalia ni Kristo anasema nini. Wewe ni mwimbaji, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mwalimu, mimi ni mtangazaji, mimi ni mhubiri, mimi ni nani? Ndicho ambacho natakiwa ukiangalie sana kama kijana. Leo hii tuna vijana wengi, lakini Tuko vijana wengi lakini hatutambui mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Lakini ukiangalia watu wote ambao wapo wameandikwa kwenye Biblia ni watu ambao walijijua wao ni akina nani tangia mwanzoni. Ndio maana huku mbele walikosea walivyoweza kukosea kama wanadamu, lakini walikosea katika njia ya kuelekea kuyatimiza yale mapenzi ya Mungu. Kama Kristo alitambua nyakati alizokuwa nazo, hakuna miujiza hakufanya kwa sababu haikuwa wakati wake. Kuna vitu hakufanya si kwa sababu hakuwa na uwezo. Yeye ni Mungu, angeweza kufanya tu vitu vyote, lakini kila kitu alifanya kwa wakati. Hata mwanzo wa huduma ulitokana na wakati wa Mungu. Kumaliza kwake ilikuwa ni wakati wa Mungu. Kila kitu alikifanya kwa wakati wa Mungu. Kristo Yesu ni mfano kwetu sisi, na inabidi awe mfano kwako wewe kijana unanitazama wa kuigwa. Kama Kristo hatua zake ziliongozwa na Mungu, alitambua kwamba kila kitu ni kwa habari ya wakati. Kuna wakati wa kuhubiri na kuna wakati ilibidi awepo katika, aifie nafsi zetu, awepo katika, asulubiwe. Hivyo hivyo kwenye maisha, si nyakati zote kama kijana utapitia wakati mgumu. Kuna wakati wa kutafuta na kuna wakati ambao utavuna ulichokipanda. Utavuna yale ambayo Mungu, ambayo wewe umeyafanya katika maisha yako. Ni mambo gani umejishughulisha nayo kama kijana? Hivyo kwa kutambua nyakati, tutaweza kuishi maisha ambayo yataleta impact, yataleta matokeo makubwa katika jamii tunayokutana nayo. Ukiangalia Ephesians 5:16 mpaka 17 inasema, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uongo. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali ufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Ni nini mapenzi ya Mungu? Utauokoa wakati. Ni nini Mungu anasema kwenye maisha yako? Unapitia nyakati ngumu, lakini Mungu anasema nini kwa wakati huu uliokuwa nao? Katika kila kitu Mungu ana kitu cha kusema. Haijalishi unapitia ni familia imekukataa kwa sababu umemkubali Kristo kwa maisha, kuwa mwokozi wa maisha yako. Huenda ikawa ni mambo ya shuleni, ni mambo ya chuo, ni mambo ya ukuaji, ni ujana, changamoto unazokutana nazo. Liko jambo Mungu anataka kufanya, na ni jambo jipya, ni jambo ambalo litaleta matokeo makubwa katika jamii, na Ukristo utaheshimiwa kama sisi vijana tukijua ni vielelezo, tukiwa ni vielelezo vya watu wengine kusoma, tukiwa kama ni kioo cha watu wengine kujifunza katika mwenendo, katika usemi, katika tabia, katika utakatifu. Hayo yote yataleta heshima katika jamii tunayokutana nayo. Naweza nikakuachia mstari huu ambao utakutia nguvu katika safari ambayo unaiendea. Mhubiri 11:9 inasema, "Rejoice, O young man, in your youth, and let your heart cheer you in the days of your youth. Walk in the ways of your heart and the sight of your eyes." Utembee kwa kuamini kwamba Mungu ana kitu kipya cha kufanya kwenye maisha yako, lakini ufurahi wakati uliokuwa nao, sio kwa kufanya mambo ya anasa, sio kwa kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, lakini kwa kutambua yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu ukijua katika hayo yote utakayoyafanya, Mungu ataihesabu kila kazi unayoifanya. Kwa kumalizia, na kuombea kijana mwenzangu, ufanye moyo wako kuwa ni moyo wa ibada kila siku kwa wakati ambao Mungu amekupa kama kijana, ukijua kwamba una nafasi ya kutengeneza upya mahusiano yako wewe na Mungu. Naombea moyo wako ufanye neno la Mungu kuwa ni msingi wa maisha yako ya kila siku, namna unavyofanya maamuzi, namna unavyoishi, namna unavyoweza kuongea, kila kitu kitokane na neno la Mungu. Naombea moyo wako wakati ambako utaona umechoka, umekata tamaa, huoni pa kuendelea, ufarijike kwa namna nyingine, kwa sababu Mungu ana jambo Kutenda zaidi kwenye maisha yako. Barikiwe.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.